Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Fa ya ayuha nnas, usikum wa iyaya bitaqwa Allah subhanahu. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, awali yote twapenda tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ni yeye ambaye aliyetupa mengi makubwa. Miongoni mwa hayo ametupa uhai, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametupa afya, kila mmoja kwa kiasi anavyojihisi katika afya yake. Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ashukuriwe insha Allah. Rehma na amani zimwendee nabii wetu Muhammad ambaye aliyefanya juhudi kubwa kufikishia Uislamu katika sura hii. Allah subhanahu wa ta'ala amwie radhi yeye na masahaba pamoja na sisi tuliopokea Uislamu kutoka kwao. Kama kulna fi lkhutbati almadiya qabla al-usbu' almadiya, kama tulivyosema katika khutba kabla ya khutba iliyopita, tulizungumzia juu ya uchamungu. Tulizungumzia uchamungu kwa mambo mbalimbali tuliyozungumzia, yana faida gani uchamungu huo, nini takwa tulizungumzia, lakini pia tukazungumzia matunda ambayo yanapatikana ya mtu akiwa mcha Mungu. Sasa leo hii tutazungumzia sifatul almuttaqin, zile sifa za wale wacha Mungu. Tulikwisha ielewa takwa ni nini. Kifupi, takwa ni kuwepo sehemu ambapo ilipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maana maamrisho, lakini pia kuondoka sehemu ambayo uliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, maana makatazo. Hiyo ndio takwa kiufupi. Lakini matunda yake tukayaona, unapokuwa mcha Mungu basi utakuwa na subira na miongoni mwa mfano wa hayo. Sasa leo hii kama tumesema, tunazungumzia sifa za wale wacha Mungu, hao wana sifa gani? Alafu wewe na mimi tujiangalie katika hizi sifa, tumo hatumo? Kama tumo basi tuna sehemu katika ucha Mungu, na kama hatumo basi hatuna sehemu katika ucha Mungu inshallah. Anasema inna lilmuttaqina sifatin adhima, hakika kwa wacha Mungu kuna sifa tukufu kabisa. Dhakaraha Allahu azza wa jalla fil Qur'an, Mwenyezi Mungu amezitaja sifa hizo katika Qur'an. Minha, miongoni mwa sifa hizo, namba moja anasema al-imanu bil ghaib. Sifa ya kwanza muumini ni kuamini kile kitu ambacho hakioni, kwa ushahidi wa aya nyingi. Sifa pili, iqamu sala, ni wale watu ambao wanasimamisha swala. Sifa tatu, al-infaqu fi sabilillah, ni kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyozungumza katika hutuba mbili ama tatu za nyuma, tulizungumzia namna ya kutoa. Ile hali ya kutoa ni sehemu ya uchamungu. Ama nne, tukasema asabru ala albala, sifa ya uchamungu ni mtu kusubiri kunako mitihani mbalimbali. Sifa tano, asidqu fil aqwal, ni watu kuwa kweli katika dini zetu, katika maneno yetu. Ukijijua wewe una sifa ya uongo, basi ujitambue hujafikia katika sifa ya uchamungu. Lakini sifa ya sita, al-istighfar bil ashar, ni kutaka msamaha sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati za usiku wa manane. Tutakapofika katika aya hiyo, tutahitaji usiku huo ni ukusudiwa ni usiku gani?
Baada ya kuwa umejiepusha na mambo mabaya, umefuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukapata matokeo mbalimbali, matunda yake. Hasa ukiwa na sifa hiyo, Mwenyezi Mungu anasema hakika wale wacha Mungu watakuwa katika mabustani ambayo mabustani hayo yana chemchemi au yana mito ya chemchemi. Ni maana utakuwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika hizo pepo zitakuwa zina chemchemi ama mito ya vinywaji mbalimbali, kwa ushahidi wa hadithi wa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura mbalimbali. Akaendelea kusema akhidhina ma atahum rabbuhum, lakini katika mabustani hayo, katika mapepo hayo, hao watakuwa wakipokea vile ambavyo walivyowapa Mola wao. Mwenyezi Mungu ameandalia wale wacha Mungu vitu vizuri katika pepo zake, katika bustani zake. Sasa wanapokuwa wameingia katika bustani hizo, basi watakuwa wanapokea vile ambavyo walivyopewa na Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hao walioingia katika mabustani hao kabla ya hapo walikuwa ni wema, kabla ya hapo walikuwa ni wacha Mungu, kabla ya hapo walikuwa wanafanya mazuri, kabla ya hapo walikuwa wakiambiwa jambo fulani la kheri wanafanya, walikuwa wakikataza jambo fulani la shari wanaacha, kabla hawajaingia katika mabustani hayo. Ili uingie katika pepo hiyo, lazima uwe umetumikia duniani kufanya mambo mazuri na kuacha yaliyokuwa mabaya. Hakuishia hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, kuzitaja sifa za wacha Mungu, akasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, hao wacha Mungu walikuwa wanalala kidogo katika usiku, katika masaa kadhaa unatakiwa ulale wewe usiku, basi wacha Mungu wanachukua masaa machache tu wanalala. Mfano, kama takriban unalala nyumbani kwako saa 4 usiku mpaka kufikia kwenye 12, takriban hapo na masaa sio 7 kama sijakosea. Haya masaa 7, hawa wacha Mungu katika haya masaa 7 wanalala masaa machache tu. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa katika usiku wa masaa hayo 7 ambayo tumetolea mfano, wanalala masaa machache tu, takriban tuseme masaa 2 ama moja. Lakini hawakuishia hapo, wa bil ashari yastaghfirun, lakini katika usiku wa manane walikuwa wanamtaka sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema usiku wa manane tunakusudia nini? Tunaposema neno al-ashar, faida. Unapozungumzia neno ashar unakusudia kuna neno linapatikana as-suhur. As-suhur ni daku. Unaposema ashar kuna neno linapatikana linaitwa as-sihru, uchawi. Kwa nini nimezungumza faida hiyo? Tunapokusudia neno as-suhur ni daku. Daku inatakiwa iliyo kuanzia mida saa 8, 9, 10, hapo ndio daku inaliwa hapo. Hii ni faida tu. Kwa hiyo unaposema daku unatakiwa ule kuanzia mida saa 8, 9 mpaka 10. Unapokusudia sihru, uchawi, mchawi yeyote anaroga kuanzia 8, 9, 10. Wa bil ashari yastaghfirun, na wanakesha hawa wacha Mungu wanakesha wakitaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mida saa 8, 9, 10, amka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kupata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiuchache hiyo ilikuwa ni faida. Kaifa nuhaqiqu taqwa? Hii taqwa tunaihakikishaje? Anasema Lakini unapokuwa katika mambo yako ya dhahiri, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Namba mbili, almujahadatu fi ta'at wa tarku almaasi, lakini watakiwa ufanye juhudi katika taa ya Mwenyezi Mungu, ufanye juhudi, ufanye jitihada kukimbilia kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia uache makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipande hiki cha kwanza cha khutba kiishie sehemu hiyo. Hii takwa tunaihakikishaje? Ndio jambo la kwanza tumeambiwa ni tunatakiwa tujitegemeze, tujikinge kwa Mwenyezi Mungu katika siri na dhahiri, katika mambo yetu ya siri na dhahiri. Lakini jambo la pili, tufanye juhudi kwa kufanya kheri, juhudi katika taa ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa kufanya juhudi ya kuacha mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie kile kwa kheri inshallah. Inna ahsana alwa'd li ahli at-tamyiz wa ahraza min kulli harfin hariz kalamu man nahnu lahu 'abidun. Subhana rabbi azza wa jalla. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qalilan dhalika muhsinin. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim.